Umewadia huku baadhi ya Wakenya wakisafiri kuelekea mashambani kama desturi. Idadi kubwa ya watu wameamua kusalia mjini kwani gharama ya juu ya maisha imelemaza usafiri wao, ikiwemo na mahitaji ya yale walio mashambani ambao wanaohitaji. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga aliingia mjini kuona jinsi hali ilivyo na anatuletea taarifa ifuatayo.
Kituo cha uchukuzi cha Machakos Country Bus. Hali ndiyo hii. Hali tofauti na ile tuliyoizoea. Wasafiri sio wengi, wengi wakiamua kutosafiri japo Krismasi ikiwa ni siku 2 kutoka sasa. Kisa na maana,
Watu hawana hela, hata ingawa tumejaribu ku raise fare kidogo juu ya pia fuel, na najua pia Country Bus hatunanga control price, lakini tunaangalia vile watu wanakuja, so at least tumeweka 1500, 1800 watu waenda nyumbani. Ukompare na zile ofisi za juu, at least wale wako juu kidogo kutushinda, lakini sisi tumeweka moderate, na unaona hata saa hizi magari ziko, watu ndio hakuna. So saa ingine ikiwa watu wanakuja tunaweka 18, 15 hivyo hivyo, pia tunaangalia hali ya watu pia vile iko, watu hawana pesa.
Majamaa saizi unasikia abiria ati gari saizi ni ngiri 2 panji, ngiri 3 kwenda Western kwenda wapi? Mazee bei ya unga imepanda, mahindi imepanda, unga imepanda, kila kitu imepanda.
Hatujakuwa na biashara kama ile mwaka zingine, hata better ile, hata ile last year vile tulikuwa na corona ilikuwa better than this time.
Mwaka jana wakati kama huu hali ilikuwa tofauti, wengine walikuwa wameanza kufurika eneo hili kwa ajili ya usafiri. Lakini sasa hata kwa mabasi hali ni ngoja ngoja, angalau basi lijae. Hali ilikuwa tofauti.
Nini wale wenye wanasafiri wanalielia tu ati hawana pesa. Tena hii Christmas, ukiangalia Christmas ni kumekauka. Unafikiria ni Januari. Unaona? Tena unga bado haijashuka bei na sisi tunalia tu, Wakenya tuko na shida mingi.
Si wasafiri tu, lakini pia wachuzi wanaofaidika na wasafiri, ila sasa hali ni tofauti.
Mimi hufanya kazi ya beauty na ukicompare hizi masiku zingine na zile za kitambo ni ngori juu hii time by this time saizi unapatanga at least uko na do yako ya kujisustain. In fact uko na do mingi juu ni Krismasi na unaweza uza kitu venye unataka, but saizi unakuja tu kama tangu asubuhi nilikuja hapa hivi saa 10 ngware saa 10 hadi saizi unasikia niko na so moja tangu asubuhi ngware mpaka kumaanisha sasa juu kila mtu ukijaribu kumwambia tufanye beauty anakuambia oh, saizi sijakula hata. Unaenda kuuzia mtu maji anakuonyesha 5 liter ya maji ametoka nayo home.
Bei ya gari zimepanda kila mahali. Sasa nimezunguka na box, hata sina hata chochote na watoto nao niko nao, nataka wakule, unaona? Sasa maisha imekuwa ngumu, tafadhali mtusaidie.
Kulingana na hii msimu wa Disemba huwa tunauza sana, lakini wakati huu hakuna wateja. Vile walikuwa wanamiminika huku, saa hii hakuna.
Tuseme kama 2021 nilikuwa napata kama tuseme faida ya siku moja naweza pata ngiri 20 Christmas, sababu hiyo ndio wakati tunapatanga pesa.
Wakenya wamesalia kuiomba serikali ijizatiti kuboresha uchumi na kumwokoa mlipa ushuru kutokana na gharama ya juu ya maisha. Ni dhahiri kuwa Wakenya mbalimbali wangali wanaendelea kuhangaika kutokana na hali ngumu ya maisha, na ingawa ni msimu wa Krismasi, Wakenya wengi wana mpango wa kusherehekea msimu huu kwa gharama ya chini iwezekanavyo. Cecilia Lubanga, Runinga ya LookUp.